Dawa umekunywa mara ngapi?
Kwa siku.
Hadi leo siku ya ngapi? Hii weka tupa kwenye dustbin.
Ni wiki ya tatu sasa.
Wiki ya tatu.
Ya tatu kwenda ya nne.
Hmm?
Wiki ya tatu kwenda ya nne. Maana kuna hizo siku tatu kati sikunywa, nilikuwa naumwa. Kwa uhakika wa kunywa dawa ulikuwa mdogo sana.
Naomba nivumilie dakika 10.
Okay, sawa sawa.
Bado.
Shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Nzuri.
Na kazi, kama ungenipa dakika kadhaa
Ndio.
ingekuwa vizuri, na kazi kidogo mkononi, kama dakika 5 10 hivi.
Ah, mi samahani kwa nauliza kama shangazi amekuja kuchukua dawa.
Sijamuona, labda yuko nje.
Ah, basi akifika hapo mwambie akituma aje nayo huku, mimi nitaichukulia huku.
Haya.
Eh, maana simu yake kaacha sijui.
Habari yako?
Nzuri, habari Dr. Msigwa.
Salama, habari za huko?
Safi za kwako.
Ya, tunakwenda vyema.
Samahani, naomba nichukue muda wako kidogo kama dakika 2 au 1.
Mm. Mm.
Naomba unisaidie. Mimi niliwahi kuja hapo, nilikupigia hata asubuhi, sema nimepata changamoto, mwanangu ameshapata dharura kidogo, kameungua moto.
Mm. Mm. Mm.
Namba yako kwenye mtandao iko
Mm.
Dar es Salaam Chanika.
Mm.
Changamoto hii ya watu waathirika.
Mm.
Elezea mpango wake mwingine mwingine Dar es Salaam na akahitaji msaidie kwa sababu yuko mbali kuondoka gharama.
Mm.
Sasa mwezi wa 10 nilikuja hapa ofisini kwako.
Mm.
Nikamkuta dada mmoja pale kwenye lile jengo la nini ghorofa kama ghorofa mbili.
Mm.
Fungua faili, nikasema Hadija yuko Kahama.
Mm.
Faili ikaja nikaonana na wewe. Kufika mimi ofisini nikaonana na wewe hapo hapo, ukanieleza, lakini ukanipa dawa pale. Wale vijana wakanisaidia pale dawa nikaifunga. Baada ya kuifunga wakanichukulia bodaboda nikaenda mpaka hospitali nikapata ile dawa.
Lakini ungenipa kama dakika 3 hivi nimalize kurekodi hapa nikusikilize vizuri.
Haya, asante.
Usipende kuruka dawa, kwa sababu hata kama kuna ugonjwa itakusaidia kuondoa hii changamoto. Kipimo cha kwanza ulipiga picha,
Ndiyo.
tizama hichi na picha uliyopima ikoje.